Asante sana. Thank you. Thank you, my colleagues. Asanteni sana, my colleagues. Hata pia mimi mnishukuru, si mimi ndio kiranja yao? Sitatembea vizuri na wao, situsikie sauti yao. Naomba chairman wa ODM Kakamega County akiwa mjumbe wa Shinyalu aje atufungulie kikao. Mheshimiwa, karibu.
Haya, haya, Baluhya mubolanga muri, Baluhya mubolanga muri, Mukenya khwenyanga Raila wenyene. Asante, asante sana. Bana Mrembe. Basi kama mlivyosikia, mimi ndio Justus Kizito, mjumbe wa Shinyalu, ambaye vile vile ni kiboko ya watu fulani. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kuambia kwamba mimi nimetembea na huyo Musalia Mudavadi, na George Khalid aliniambia huyo mjamani mzigo mzito sana. Nilibeba hiyo mzigo nikatembea nayo nikaachia Osotsi, lakini mimi pia nilianguka na huo mzigo. Kwa hivyo ule Ruto amechukua mzigo, shauri yake, ataanguka nao, si namna hiyo? Lakini sisi mtu ambaye tunaunga mkono ni Raila Amolo Odinga, na tunawashukuru wazee wetu hawa, Atwoli, Daktari Atwoli, Oparanya na Eugene na wengine wametuonyesha mwelekeo, si namna hiyo? Hawa watanegotiate, watatutafutia nafasi yetu ndani ya serikali, si namna hiyo? Kwa hivyo haya nataka niwaambie, na mimi kama chairman wa ODM nina matangazo mawili peke yake. Tangazo la kwanza, wale wamekuja kwa chama wote wanakaribishwa, wanakaribishwa. Pigeni makofi tafadhali. Nawashukuru sana kuja kwa chama, kwa sababu hii ni nyumba kubwa, na hapa tutaenda kwa nomination, si namna hiyo? Lakini you better, afadhali kupoteza katika timu ambayo inashinda. You better lose in a winning team than winning or losing in a losing team, si ndio? Kwa sababu Azimio, nyumba ya baba ndani ya Azimio ina nyumba mingi, kila mtu atatosha, si namna hiyo? Jambo la pili, wale ambao mnaweza kusikizana, if you can do consensus, kama mnaweza sikizana, msikizane, mlete mtu mmoja, tuanze kunyorosha watu, si namna hiyo? Nataka niwaambie mfano katika Trans Nzoia, gavana huko ameretire, si namna hiyo? Tumesema ninatembea, tumesema natembea, si ndio? Vihiga tumesema ni Ottichilo, si namna hiyo? Alafu Bungoma tumesema sisi tuko nyuma ya WW Wangamati, si tumesema hivyo? Kakamega, Wycliffe Ambetsa Oparanya amefanya kazi mingi nzuri, amefanya kazi nzuri sana, na yeye ni mshauri mkubwa sana wetu, na ametushauri sisi. Na kabla sijaendelea, nataka niite wenzangu hapa msikie tumesema nini. Mheshimiwa, nataka kumuita, sikiza, nataka nimuite Mheshimiwa Deputy Governor, tafadhali njoo kidogo. Mheshimiwa Barasa, kuja. Haya. Haya, haya, haya. Haya, haya, haya. Haya, haya. Sasa nataka mtusikize kwa makini kabisa. Naomba mtusikize kwa makini. Huyu ni FCPA Barasa, Fernandes Barasa. Na huyu ni Mheshimiwa Kutima, mnamjua? Deputy Professor, Deputy Governor wetu. Na mimi ni Mheshimiwa Justus Kizito, mjumbe wa Shinyalu. Sisi tumependa msichana mmoja, na huyu msichana ni kiti cha gavana wa Kakamega. Lakini tumesema Kwa sababu hatutaki kuzozana na kupigana. Tumesema tunajifungia kwa nyumba moja, tuzungumuze, tutoe mtu mmoja. Tutoe mtu mmoja. Na tunasema basi, nataka tutoe haya. Haya basi. Tukitoa mtu mmoja mtatunga mkono. Tukitoa mtu mmoja mtatunga mkono. Tukitoa mtu mmoja mtatunga mkono. Mtatunga mkono. Tutaenda kuzungumza na chini ya Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, tutazungumza, halafu tukimaliza tutaita wajumbe. Tukiita wajumbe halafu tuzungumze. Namna hiyo.
Azimio! Azimio! Kwanza kabisa nashukuru mzee wetu Atwoli na magavana zote ambao wako hapa na viongozi kwa kupanga kongamano hili. Mimi naitwa Fernandes Barasa na ningependa kusisitiza jambo ambalo ndugu yangu Kizito amesema. Tumeamua kwa kauli moja kwamba Kakamega Kaunti yote itatoa watu wote wa Azimio la Umoja, na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba baba wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga is the fifth president of the Republic of Kenya. Kwa hayo machache, ningependa kushukuru viongozi wetu. Sisi kama nyumba ya Mulembe tumeamua ya kwamba Kakamega itatoa gavana mmoja ambaye atakuwa ODM. Asanteni sana.
Azimio, Azimio. Sisi leo tumezungumza na tumeamua kitu kimoja kwamba tutakuwa kwa Azimio la Umoja, lakini ndugu yangu Fernandes Barasa amesimama, mimi kama deputy governor nimesimama. Hatutaki tuharibu chama. Tumesema kwamba tutaenda tukae pamoja leo baada ya huu mkutano, tuzungumze, tuamue ni nani atasimama kwa chama cha ODM. Na nina hakika kwamba tukiamua, ninyi watu wa Kakamega mtafuata ile ambayo tumesema. Nawaomba tu tukae, tumpe Papa kura, kwa sababu Papa ndio anaweza kutupeleka huko mbele. Nataka kuchukua wakati huu nimpongeze gavana wangu Mheshimiwa Atwoli, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Ottichilo, Mheshimiwa Jamo na Mheshimiwa Wangamati ambao ni gavana wetu. Tuendelee pamoja, tufanye kazi na tuna hakika tutaongoza nchi yetu vizuri, haswa Kakamega. Watu wa Kakamega, Azimio! Azimio! Asante sana, Mungu awabariki.